Unaweza kukosea vyote unavyoweza kukosea. Ukikosea ndoa, ndio maisha yameharibika. Narudia tena. Unaweza ukakosea vyote kwenye maisha yako, ukikosea ndoa, maisha yameharibika. Unaweza kusema nitampa talaka, lakini hutaeleweka na yeyote yule mahala popote kwa sababu yoyote ile, ndio umeharibikiwa. Utakuwa na watoto wa baba mwingine na wa baba mwingine na wa baba mwingine, hutaaminiwa na mtu yeyote. Kwa hiyo swala la kuoa ni swala la muhimu, la pili kwa umuhimu, ukiondoa swala la kuokolewa. Kwa hiyo unatakiwa kuolewa na mtu wa aina yako na yako pekee, sio anayefanana wewe tu, ni wa aina yako, kwa maana yuko ndani ya ufalme kama wewe. Kama liko jambo niliwahi kulifanya wakati wa utoto, ni kuchukua yai bovu kulikoroga pamoja na yai zuri, alafu kukaanga pamoja, nikitegemea nipate yai zuri. Yai la kukaangwa lilikuwa na harufu kama vile vile mayai yote yalikuwa yameoza. Lazima uwe mwanaume. Kuna tofauti ya kuwa mume na kuwa mwanaume. Kuna tofauti ya kuwa na jinsia ya kiume na kuwa mwanaume. Mwanaume ni majukumu. Narudia tena. Kuna tofauti ya kuwa na jinsia ya kiume na kuwa mwanaume. Wote hapa wasio wanawake wana jinsia ya kiume, lakini sio wote ni wanaume. Mwanaume ni majukumu. Mwanaume ni kazi. Mwanaume ni kufanikiwa. Mwanaume ni kiongozi. Asiyefanya hayo si mwanaume, isipokuwa na jinsia ya kiume. Sikiliza vizuri. Watu wengi wanafikiri kwamba kinachofanya ndoa iwe imara ni upendo. Watu wengi wanafikiri kinachofanya ndoa iwe imara ni upendo. Utasikia mahala upendo, upendo. Kumkiss mpenzi wako, mtaachana baada ya kuwa mmemaliza kukiss dakika 5 zilizopita, kama baadhi ya mambo hayajazingatiwa. Kumfulia mpenzi wako si kinachofanya ndoa idumu. Unajua kwamba alikufulia juzi na mkaachana baada ya hapo. Kukaa pamoja na kushona nguo zinazofanana si kinachofaa hiyo ndoa idumu. Hapana. Kuitana darling, sweetheart, honey na majina yanayofanana hayo haifui dafu mbele ya talaka. Kama ukitaka kuwa na ndoa imara, uwe na maarifa ya yule uliyemwoa, umjue sana. Bahati mbaya vitabu vya wajue wanawake havijatoka bado. Vile vile vitabu vya mjue mwanaume havijatoka bado. Kwa hiyo kila mtu apambane kumjua anayekaa naye, umfahamu sana.